Kama ratiba inavyosema, sasa hivi ni zamu ya mawaidha, na yeye anayekuja kutupatia darasa hiyo ni mudiru wa Shadhili kutoka pale Lindi. Ndiyo nafasi hii ya kwanza nimeambiwa kwamba nimtaje yeye na nimsimamishe aje kutupatia mawili matatu kiasi atakachomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kubwa zaidi inshallah tumsikilize. Kwa hiyo mudiru kutoka Lindi wa Shadhili, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Kwa sikuoni, samahani bwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala minas samai ma'an midrara wa a'adda lil'ibadihi salihina fil jinani anhara. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi biwiladatihi ihtazza al-arshu taraban wastibshara وامتلأت السماء أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. اللهم صل على سيدنا محمد أبي القاسم الذي كان طلعته كالشمس وضحاها وجبينه كالقمر إذا تلاها وقامته كالسماء وما بناها الذي تفل في البئر المليح فحلاها من أنزلت إليه يا مولانا في محكم كتابه العزيز من كلامك القديم آية نقراها. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. أما بعد. Shekhe wa mkoa na kadhi wa mkoa wa Lindi Sheikh Muhammad bin Saidi Mushangani, Sheikh Yusuf mzee wangu wewe, kipenzi cha Shadhili, mgodi unaotembea, mashekhe wengine mbalimbali ambao mko hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimepewa amri ya kusimama mbele ya macho yenu. Wallahi ninatetemeka, sina la kusema mbele ya mashekhe hawa. Natafuta tafuta, yani himdi ndefu namna hii, natafuta tafuta kitu gani cha kusema katika hadhara hii tukufu. Imeshatoka amri kwamba tusimame mbele ya macho yenu tuweze kuzungumza yanayohusu hadhara yetu, basi ni amri hiyo, na tunaambiwa mutlaqul amri yaqtadhi wujuba. Amri ikija kwa njia ya mutlaka, basi inahukumia ulazima, lazima itekelezwe. Achilia mbali kwamba huenda amri ikatoka katika asili yake kwenda katika maana nyingine, lialaqatin ma qarinatin mani'atin an iradati manahu al-asli. Sheikh ndio alivyotufundisha Sheikh Kidago hapa. Kwa hiyo nimetekeleza amri hiyo, nizungumze mbele ya macho yenu japo kuwa kwa uchache. Ndugu zanguni, tuko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani tuko katika uwanja wa tasawuf. Uwanja wa tasawuf. Tasawuf, wanawazuoni wameenda njia mbalimbali kuieleza tasawuf, lakini wanawazuoni wengi wametueleza kwamba tasawuf ni kuusafisha moyo, at-takhalli wat-tahalli, at-takhalli wat-tahalli, kuuepusha moyo na machafu yote, at-takhalli, lakini wat-tahalli, kuupamba moyo kwa mazuri yote. Hiyo ndiyo at-tasawuf. Lakini manazili yake tasawuf ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo wanawazuoni wa mustalahul hadithi wanasema hadithu suali wa tasdiq, ni hadithi ya kuuliza na kusadikisha. Ni hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari pale alipokuja malaika Jibril kwa sifa aliyokuja nayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza maswali mengi, lakini miongoni mwa maswali hayo alimuuliza akhbirni anil islami, nipe habari mimi kunako Uislamu. Nini Uislamu? Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia nguzo zile, antashhada an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho akamalizia mambo ya hija.
Na tunapoliangalia vizuri swali hili la Jibril na majibu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tunaliona somo la fiqhi linakuja mbele yetu. Ukiangalia vizuri somo la fiqhi katika kismu la ibadati, achilia mbali muamalati na hududi, kismu la ibadati utakuta imeanza shahada ikenda mpaka hija kule. Ndilo jibu alilolitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumjibu yule mgeni. Mgeni endelea kuuliza, akhbirni anil iman, nipe habari kunako imani, nini imani? Ajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, amjibu yule mgeni, antu'mina billah wa malaikati, akamwelezea zile nguzo sita za iman. Na hapo ukiangalia vizuri unaliona somo la tauhidi limedhihiri mbele yako. Sena Umar katika hadithi hii anasema tukaona ajabu sisi, fajibna minhu, tukaona ajabu kwa mtu huyo, yasaluhu wa yusaddiquhu, auliza na huku anasadikisha mwenye, umesema kweli. Ndio maana ikaitwa hadithu sual wa tasdiq. Akhbirni anil ihsani, anauliza mgeni, nipe habari kunako ihsani, nini ihsan? Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, lakini kama wewe humuoni, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Na tasawuf imezaliwa hapa katika hii ihsan, ndio unaiona tasawuf, kwa sababu tasawuf inazungumza na moyo. Moyo ni kiungo ambacho kibaya sana, lakini moyo ni kiungo ambacho kizuri sana. Moyo ukiwa mzuri, basi mwili mzima unakuwa mzuri, ukiharibika mwili mzima unaharibika. Ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Katika mwili mwanadamu kuna kijipande cha nyama, kinapokuwa kizuri kijipande hicho cha nyama, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa mzuri. Lakini kikiharibika kipande hicho cha nyama, mwili mzima unaharibika. Mtume akasema ala, akatanguliza hiyo ala tutambihi, hehe. Tafsiri ya Sheikh wangu Sheikh Abubakar Zubairi anasema ala hehe, jua na kuzindukana, wa hiya alqalbu, na kijipande hicho ni moyo. Ndugu zanguni, wanawazuoni wa tasawufu walipoona kwamba kila kitu ni moyo, basi sisi tushughulike na moyo, tuhakikishe tunaofanyia atakhali, kisha tuufanyie atahalli. Atakhali nini? Takhali kuuepusha moyo na machafu yote, lakini atahalli kuupamba moyo na mazuri yote. Kwa hiyo wakaushughulika na huu moyo, kwa sababu wakiutengeneza moyo, moyo ndio mwili mzima unakaa vizuri. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba kuhusu moyo, akasema alqalbu yasda kama yasdau alhadidu, moyo unaingia kutu kama kinavyoingia kutu chuma. Masahaba ya Mtume wakauliza, fama jilauha ya Rasulullah, nini safisho la huyo moyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza riwaya mbili. Riwaya ya kwanza inasema dhikrul maut wa tilawatil Quran, kukumbuka sana kufa na kusoma sana Qur'ani ni fyagio linalosafisha moyo kama huo. Lakini riwaya nyingine inasema dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunasafisha moyo kama huo. Wanawazuoni wetu wa tasawuf wakakaa, ala, kumbe dhikrullah ni sehemu ya kuusafisha moyo. Ukitaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wausafisha moyo. Ndiye akachukuliwa majina ya Mwenyezi Mungu yakatiwa katika beti mbalimbali, twaimba zile beti hatuchoki, inapatikana ile safaul kalbi, kusafisha moyo na maradhi yanayoshambulia moyo. Kama unavyofahamu moyo unashambuliwa na maradhi mengi. Mwanazuoni Ibn Rislan anasema wa ilmu da'in lilqulubi mufsidi kalkibri walujubi wa da'il hasad, fahamu maradhi yanayoharibu moyo, maradhi hayo kama kibri, ujubi, hasadi na maradhi mengine yanayoshambulia huu moyo. Sasa moyo unaposhambuliwa na maradhi unahitajika kusafishwa. Safisho lake mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhikrul maut wa tilawatul Quran au dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi ndio inasafika ile inapatikana ile kusafisha moyo. Na ukiziangalia aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja katika neno kumtaja Mwenyezi Mungu, basi utaipata kathira. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathiran wadhakirina Allaha kathiran Wadhakirat, yani utakuja utakuta ni aya ambazo zaeleza kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Sasa wanawazuoni baada ya kuona sasa hii kathira inapatikana vipi, tukimtaja Allah Allah tutachoka, yachukue majina ya Mwenyezi Mungu yatie katika beti, tutazimba zile beti, hatuchoki. Huku inapatikana dhikran kathira, na huku tunasafisha mioyo yetu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Rabbi walhamdulillah, la ilaha illa. Basi sitaki umalize hiyo kasida mpaka tukiimaliza hiyo kasida tumtaje Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara nyingi mpatikana udhkurullaha dhikran kathira bismillahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina ya habadha rabban wa habadina wa habadha muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awna kastajib amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghautha. Mpaka tukimaliza na bahani tumemtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Udhkurullaha dhikran kathira. Ikipatikana ile kathira ndio tunasafisha maradhi yetu. Niwaambieni ndugu zanguni, mtukufu Mtume ndio aliyopata bahati kubwa ya kuweza kupasuliwa moyo wake, yakatolewa yaliyotolewa katika moyo. Mashekhe wanatusomesha katika Qisatul Miraj, fastakhraja kalbahu, akaupasua shaka sadrahu faghasalahu thalatha marat wa naza ma kana bihi min adha, akaenda kule famala au hikma wa ilman wa yaqina wa islama thumma atbaqahu. Tunafundishwa kule. Hii bahati alipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati yangu mimi, wewe ufanye jitihada kuusafisha moyo huo, umtaje Mwenyezi Mungu sana ili moyo upate kusafika kabisa, ufanye mambo ya toa sana. Watarki mali nafsi min shahawatin moyo unashambuliwa na hayo maradhi. Ukifanya mambo ya toa sana ndio unakuja unausafisha moyo, moyo unakuwa katika hali nzuri. Hiyo ndiyo tasawufi mabwana kabisa. Hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kushikamana na wanawazuoni wa tasawufu. Tuisome tasawufu, tuitambue, tuweze kuifanyia kazi, tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah hadhirina, niko mbele ya mashekhe hapa, naogopa kabisa, haya machache yao yametosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa sababu shekhe amekuja na dhikiri. Ndugu yangu Juma, hebu tupeleke.